Na si kulipua lipua tu. Lazima ufanye kitu kwa uzuri, kama kusoma unasoma kwa uzuri, kula unakula kwa uzuri, kila kitu unafanya kwa uzuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum al-amala an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mtu alifanye jambo kwa uzuri, na ndiyo Mus'ab amekuja kutuelewesha hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na hivi sasa atakuja Umrat Dadi, yeye atakuja kutuelezea tabia nzuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, idha aradta, pindi unapotaka, antafala, kufanya, amran, jambo lolote, fatadabbar akibatahu, basi zingatie mwisho wake, in kana khairan famdi, itakapokuwa heri fanya, wa in kana shar fantahi, itakapokuwa shari jiepushe. Rawahu Al-Bukhari, amepokea hadithi hii Abu Bakr. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Adh-dhulmu, dhulma, dhulumatun, giza kubwa, yauma al-qiyama, siku ya Kiyama. Dhulmu talata, dhulmu ni namna tatu. Fadhulmu, kuna dhulma ambayo kwamba la yaghfiruhu Allahu, hatoisamehe Mwenyezi Mungu. Wa dhulmu, na kuna dhulma ambayo la yaghfiruhu Allahu, hataisamehe Mwenyezi Mungu. Wa dhulmu, na kuna dhulma ambayo la yatrukuhu, hatomwacha yeye Mwenyezi Mungu. Fa amma dhulmu alladhi, ama dhulma ambayo kwamba fashirku, ni shirki. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna shirka, hakika shirki, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Wa amma dhulmu alladhi, ama dhulma ambayo kwamba la yaghfiruhu Allahu, hataisamehe Mwenyezi Mungu. Fadhulmu al-ibadi anfusihim, kuwadhulumu waja nafsi zao, fima, kutokana na kile ambacho kwamba bainahum, kati yao, wa baina rabbihim, kati ya Bwana wao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.
Acheni kelele, acheni kelele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adabu za mama na adabu ya chakula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesema Mtume
Wa alaikum salam. Ahmad anatuambia abridu taama, kipozeni chakula, fa inna alhara, hakika chakula cha moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tusikize huko. Sasa hivi mtoto akishuka hapa na pointi mtu mmoja ananiambia nini amezungumza hapa, wote nawafahamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Haya, hivi sasa atakuja Fatma Nasi, naye atasomea adabu za chakula. Ni vile vile msikilize, akimaliza namchagua mzazi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Adabu taam, adabu ya chakula. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Endelea Fatma.
Idha akala ahadukum, pindi atakapokula mmoja wenu, faliyakul, basi na ale, biyaminihi, kutokana na mkono wake wa kulia, fa inna shaitana, hakika sheitani, yaakul bishimalihi, na anakula kwa mkono wake wa kushoto, fayashrabu bishimalihi, na anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unapokula basi jitahidi kula kwa mkono wa kulia na wala usitumie mkono wa kushoto. Hakika shetani yeye ndio huwa ana taratibu za kula kwa mkono wa kushoto. Sasa natafuta mzazi namuuliza. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sasa tafuta mzazi nimuulize, Fatma Nasi amesomea Ali Nyunyu. Sada Ali Nyunyu. Nini kitu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa
Hivi sasa ni Samiri Hashim. Samiri Hashim yeye atakuja kusomea Muislamu, nani Muislamu mwenye akili? Nani mwenye akili miongoni mwa Waislamu?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Amma ba'd. Al-Ilmu Muislamu mwenye akili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Alkansu, mwenye akili, man ni yule ambaye dana nafsahu, amehesabu nafsi yake, waamila, na ameyafanyia kazi, lima baada almaut, yale yaliyo baada ya kufa. Alama amani, al-amana amana. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Tirmidhi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Amma ba'd. Alhasadu hasadi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Alhasadu hasadi, yakulu inakula, alhasanati mambo mema, kama taakulu naru hataba, kama unavyoula moto kuni, wasadaqatu na sadaka, tutfiun khati'atun, inafuta madhambi, wasiyamun na kufunga, junnatul minan nari, ni kinga kutokana na moto. Rawahu Ibn Majah, ameipokea hadithi Ibn Majah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshie rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Kafa bimai, umetosha kwa mtu, ithma, madhambi, ayuhadisa, kuzungumza, bikulli ma, kutokana na kila kitu ambacho kwamba samia, amekisikia. Rawahu Muslim, hadithi hii Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam Li